Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad ulqiya ilayna su'alu min ba'd al-mu'minina fi masjidina ay Masjid ar-Rahman annahu qad dhahara fi zamanina hadha huduru afwajan afwaja rijalun ma'a an-nisa'i al-muslimina fi al-maqabir, khususan idha dakhala shahru dhil-hijja liajli ziyarati wa tanzifi tilka al-maqabir fiha. Faqad jaa al-hadithu an nahyi an-nisa'i an ziyarati al-qubur, fama hukmu li hadhihi ziyarati idha kanat fiha an-nisa'u? Fa aqul ala barakati llahi saujibu dhalika as-su'ala kama bahathtu fi kutubi al-ahadith. Hakika limetupa kutuswali kutoka kwa baadhi ya waumini katika msikiti wetu huu, yaani Masjidir Rahman, kwamba mambo yalivyo kumethiri katika zama zetu hizi kuhudhuria makundi kwa makundi wanaume pamoja na wanawake wa Kiislamu kwenye makaburi, hasa hasa unapoingia mwezi wa mfungo tatu kwa ajili ya kuzuru na kuwasafisha hayo makaburi. Na hakika imekuja hadithi ya makatazo ya wanawake kuzuru makaburi. Je, ni ipi hukumu ya ziara hii pindi itakapokuwa kuna ndani yake wanawake? Basi ninasema kwa baraka za Mwenyezi Mungu nitajibu swali hili kama nilivyopekua katika vitabu vya hadithi. Ayuha alhadhiruna alkiram, ya'lamu anna ziyarata alquburi linnisa'i min masaili alkhilafiyya baina ahli alilm, faminhum man ra'a annaha sunna kama fi rijal, wa minhum man karihaha wa minhum man manaha. Enyi mliohudhuria watukufu, iweni kwamba kuzuru makaburi kwa wanawake ni katika masala yenye ikhtilafu kati ya watu wa elimu. Miongoni mwao kuna wenye kuona kwamba kuzuru makaburi kwa wanawake ni sunna kama ilivyo kwa wanaume, na miongoni mwao kuna waliochukia na miongoni mwao kuna waliozuia. Walmu'tamadu fi madhhabi Shafi'iyya alqawlu bilkaraha biadillati minha ma jaa an Ummi Atiyya radhiyallahu anha annaha qalat nuhina an ziyarati alquburi wa lam yuzam alaina, ay wa lam yushaddadu alaina fil man' kama yushaddadu fi ghairihi. Na kauli yenye kutegemewa katika madhhabu ya Kishafiia ni kauli ya umakuruhu kwa dalili nyingi zilizokuja, miongoni mwazo ni ile iliyokuja kutoka kwa Ummi Atiya radhiallahu anha kwamba yeye amesema, tumekatazwa kuzuru makaburi na hatukukaziwa juu yetu, maana halikukaziwa juu yetu katika kukatazwa kama tunavyokaziwa kwenye mambo mengine. Fahadha alhadithu dalilun ala adami hirma, dalilun ala karahiyati ziyarati nisai quburi min ghairi tahrim, li'annahu la yumkin an taqula lam yuzam alaina illa wa indaha min alqara'in alqawiyati ma tufiduha, bi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yurid binnahi alazima. Na ama hadithi hii dalili juu ya umakuruhu wa kuzuru wanawake makaburi bila ya uharamu, kwamba mambo yalivyo haiwezekani aseme hatukukaziwa juu yetu, ila pana mbele zake hadithi yenye nguvu ambayo inampa faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukusudia kuwakataza hilo kukusudia uharamu. Wa amma sababu karahatiha huwa ma yukhsha ala almar'ati fi ziyaratiha alqubur min aljaz'i wa qillati ihtimali almasaibi wa ta'athuri albaligh alladhi qad yadhurruha fi diniha au badaniha. Na ama sababu ya umakuruhu wake ni lile linaloogopiwa juu ya mwanamke katika kuzuru kwake makaburi, katika mshtuko na uchache wa kuvumilia matatizo na kuathirika kukubwa ambapo pengine kukamdhuru katika dini yake au mwili wake. Wa amma alhadithu almarwi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la'ana Allahu zawarati alqubur, fadalalatuhu tadullu ala hirmati ziyarati nisa'i alqubur. Na ama hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wenye kuzuru makaburi. Dalili yake hadithi hii inafahamisha juu ya uharamu wa kuzuru wanawake makaburi. Illa annahu Lima ruwiya an Anas radhiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bimra'atin tabqi 'inda qabri faqala sallallahu alayhi wasallam ittaqillaha wasbiri. Isipokuwa kwamba mambo yalivyo yamegeuzwa makatazo yake kutoka kwenye uharamu kwenda kwenye umakuruhu. Na katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Anas radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwa mwanamke analia mbele za kaburi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwogope Mwenyezi Mungu na vumilia. Hadha alhadithu dalilun ala adami hirmati ziyarati nisai alquburi, ziyarati nisai alquburi linnisai, li'annahu law kanat harama lanahaha anha. Hadithi hii dalili ya kukosekana uharamu wa kuzuru wanawake makaburi, kwa sababu mambo yalivyo, lau tungekuwa kuzuru makaburi kwa wanawake ni haramu, angemkataza Mtume kumkataza mwanamke huyo kuepukana na jambo hilo. Wayaqulu Dukturu Wahbatu Zuhailiyu wa innama lam tulam bima rawa Muslimi an Ummi Atiya nuhina an ziyarati alqubur wa lam yuzam alaina fiqha alislamiyya wa adillatihi. Na amesema Daktari Wahbatu Zuhailiyu, na hakika si vinginevyo hakukuharamishwa. Katika hadithi iliyopokelewa, katika hadithi alipokea Muslim kutoka kwa Ummi Atiya, tumekatazwa kuzuru makaburi na tukukaziwa juu yetu. Isome fiqh al-islamia wa adillati. Watarum ziyaratuhunna al-qubura idha kanat litajdidi al-huzni wal-bukai wan-nadbi ala ma yati bihi adatuhunna. Ani haramu kuzuru kwao makaburi pindi itakapokuwa ni kwa ajili ya kuifanya upya huzuni na kulia na kuomboleza juu ya lile ambalo limepita kwalo ada yao. Wa amma madhhabu al-Hanafiyya fayarawna anna ziyarata al-quburi lirrijali wan-nisa'i sunna ala al-asahi wa yastadilluna ala dhalika bima warada fi umumi al-amri biziyadati biduni takhsisi. Na ama madhhabu ya Kihanafia, wao wanaona kuzuru makaburi kwa wanaume na wanawake ni sunna. Wao wanaona kuzuru makaburi kwa wanaume na wanawake ni sunna, na wanatoa dalili juu ya hilo kwa hadithi iliyokuja katika kuenea amri ya kuzuru kinyume na kuhusisha jinsia. Lima rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kuntu nahaitukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-maut lianna al-amra bi-ziyarati fihi tadhakkuri al-maut wa yashtariku fihi rijalu wa nisa'u. Na katika hadithi alipokea Muslim kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nilikuwa nimewakatazeni kuzuru makaburi, basi yazururu, kwani hakika uko kuyazuru makaburi kutakukumbusheni kifo, kwa ajili ya kwamba amri ya kuzuru makaburi pana ndani yake kukikumbuka kifo, na uko kukikumbuka kifo nashirikiana wanaume na wanawake. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.